Nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa Baraza la Uwakilishi pamoja na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu katika kupata viongozi kwa njia ya kidemokrasia. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa dini nchini kutumia nafasi mlionayo kuwahimiza waumini wetu kushiriki kwenye uchaguzi huo, hasa kushiriki siku ya kupiga kura. Na bahati nzuri, kama ulivyoeleza Baba Askofu Mkuu, haitakuwa Jumamosi, haitakuwa Ijumaa, wala haitakuwa Jumapili. Itakuwa siku ya kazi na siku hiyo itakuwa ya mapumziko. Hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi wenye maono, wachapakazi na wazalendo kwa taifa letu. Tusiangukie mikononi mwa viongozi wabadhirifu, wa binafsi au vibaraka, maana kazi ya viongozi kama hao huwa ni kubomoa badala ya kujenga, kung'oa badala ya kupanda na kutawanya badala ya kukusanya. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, katika baadhi ya nchi wakati mwingine zoezi la uchaguzi limekuwa chanzo cha kuzuka kwa vurugu na fujo. Kwa msingi huo, ni waombe waheshimiwa viongozi wa dini kuliombea na kuliweka taifa letu kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kumaliza salama uchaguzi wetu huku tukiendelea kubaki na amani, umoja na mshikamano kama taifa. Kwangu mimi ninaliona taifa la Tanzania muhimu zaidi kuliko mifarakano ya mambo mengine. Napenda kuwathibitishia kwa upande wetu sisi serikali, kama nilivyoahidi hapo nyuma, tumejipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa huru na wa haki. Hivyo nawasihi wanasiasa wenzangu tujipange kufanya kampeni za kistaarabu, tusitumie lugha za kuwatisha wananchi wetu. Niwaombe pia Watanzania tuwakatae wanasiasa wenye kuhubiri chuki na kutoa maneno ya vitisho. Wanafanya hivyo kwa vile hawana sera za kuambia wananchi, lakini pia kwa sababu wanajua vurugu zikitokea wao wanapo mahali pa kwenda kuishi. Kwa hiyo siku zote sisi Watanzania tukasimame kama taifa moja. Vyama visitugawe, dini zisitugawe, makabila yasitugawe. Sisi tuishi tukijua tuna Mungu wetu mmoja na ndiye mtawala mkuu wa taifa hili la Tanzania. Nina imani kubwa viongozi wa dini wakisimama tutavuka salama. Baada ya kusema hayo, narudi tena kukushukuru sana Baba Askofu Mkuu. Unaongoza vizuri, unafanya kazi yako vizuri. Ninakumbuka wakati uliponipigia simu miaka kadhaa imepita, nilipoongea na wewe niliona ni mtu tofauti sana. Endelea kuliongoza kanisa hili la TAG. Hata kufanya mkutano kama huu ni nguvu za Mwenyezi Mungu zinazokusimamia wewe. Huwa si kitu rahisi kufanya mkutano wa nchi nzima, si kitu rahisi. Halafu unafanya mkutano, watu wenyewe unawakuta wana raha, wana suti nzuri nzuri, wamependeza.
Maana yake maisha yao sio mabaya mabaya sana. Lakini hata kama kuna shida ndogo ndogo, Kristo amezimaliza. Kwa sababu katika Kristo hakuna shida. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana, na ndiyo maana namalizia nikisema leo nimeuona uwepo wa Kristo. Leo nimeuona uwepo wa Mungu mahali hapa. Ninyi mmethibitisha hilo, asanteni sana. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati, nilipoingia hapa nimemuona Mungu yuko hapa. Sisemi kwa unafiki, nasema kwa dhati kutoka moyoni. Na Baba Askofu Mkuu, kama niko hai, ninaambiwa mkutano huu mnafanya mara mbili kila baada ya miaka miwili. Usisite kunikaribisha hata kuwa msikilizaji tu. Nasema nitakuja, na sio lazima nikae huku mbele, nikae hata huko nyuma niyasikilize mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakihubiriwa na kanisa hili la TAG. Nasema mmenigusa sana, na hili nakiri kwa dhamira yangu mbele yenu, kweli Mungu yuko hapa, na ninyi ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninachowaomba, endeleeni kusimama hivyo hivyo, na njia mlionayo ndiyo njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu, nakaribia kumaliza hotuba yangu. Nilikuwa naeleza ninawashukuru sana kwa madhehebu yote yalivyosimama kwa pamoja katika kumtanguliza Mungu katika tatizo hili. Tumeshinda na Mungu ametusikia. Na hata hivyo, kutokana na kutanguliza Mwenyezi Mungu mbele, pamoja na kejeli nyingi tulizozipata, sisi wa Tanzania tumeweza kuushinda ugonjwa huo, na sasa nchi yetu ipo, na kwa hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiepusha nchi yetu na janga hilo ambalo hata nchi kubwa tajiri na zilizoendelea kwenye masuala ya sayansi na teknolojia zimeshindwa kukabiliana nalo. Na hii ni fundisho kwetu wanadamu kuwa tukipatwa na mitihani mikubwa tusitegemee akili zetu peke yetu, bali pia tumshirikishe Muumba wetu, kwa sababu kwake hakuna linaloshindikana.